Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Bupe Henry Kibiki, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninayo furaha sana siku ya leo kuona wewe ambaye umechagua nafasi ya kusikiliza mafundisho haya kupitia Petro Lembalai TV. Nikushukuru sana. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji na kaka yangu Pastor Petro Lembalai kwa kunipa nafasi hii kuweza kuhudumu katika platform hii ili kuweza kusema na wewe mambo machache ambayo Mungu anatamani uweze kuyasikia siku ya leo. Na siku ya leo natamani tujifunze kwa habari ya mambo manne unayopaswa kufanya unapohisi kukata tamaa. Mambo manne ambayo unapaswa kuyafanya unapohisi kukata tamaa. Kabla sijaendelea, naomba niweze kuomba alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye mtakatifu sana, unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakutukuza, ninalibariki na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kuweza kujifunza. Ninaamini umelikusudia neno hili kwa ajili ya mama mmoja au baba mmoja au kijana mmoja ambaye yamkini wakati huu ambapo tunatamani kwenda kuzungumza ameshakata tamaa au yupo katika kukata tamaa au ameshakata tamaa kabisa, haoni kuendelea, haoni mwanga mbele yake. Ninaomba somo hili likafanyike msaada kwake na kwa ajili ya uzao wake. Utusaidie e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Basi naomba niendelee kama nilivyosema. Tutakwenda kujifunza kwa habari ya mambo ya kuyafanya au fanya mambo haya manne unapohisi kukata tamaa. Kabla sijaendelea, nikukumbushe tu ya kwamba kila mtu yupo katika safari ya mafanikio. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Kila mtu anatamani kupiga hatua. Kila mtu ana malengo. Kila mtu ana nia. Kila mtu ana maono. Kila mtu ana mipango. Kila mtu ana ndoto. Lakini katika safari ya kuweza kuyafanikisha hayo yote, kuna wakati tunahisi kuchoka, kuna wakati tunahisi kuelemewa, kuna wakati hatuoni mwelekeo wa kule tunakoenda, kuna wakati wanainuka wakatisha tamaa, mimi napenda kuwaita hivyo, wakatisha tamaa ambao wanakuja kwa ajili ya kutuvunja moyo, kutufanya tuone tunachokifanya hakina mwelekeo, hakina mafanikio, hakina mwongozo wowote au hakina faida yoyote kwenye maisha yetu. Lakini nipo hapa kukuambia wewe ya kwamba kama umekusudia kufanya jambo fulani, kama umefanya maamuzi ya kufanya kitu fulani, kama umekusudia kutimiza ndoto fulani, maono fulani, usiishie njiani, usikate tamaa. Kwa hiyo kama unahisi kukata tamaa au kama umeanza kuhisi kukata tamaa kufanya hicho ambacho ulikuwa umeshaanza kukifanya au umethubutu kukifanya, kumbuka tu mambo haya manne ya kusaidie, ya kupe nguvu ya kusonga mbele. Jambo la kwanza kabisa unalopaswa kulifanya wakati unaohisi kwamba umekata tamaa, jikumbushe wewe ni nani. Simaanishi kwamba hujitambui au haujui ni nani. Nataka ujikumbushe. Wakati ambao unahisi umekata tamaa, kaa chini, jikumbushe wewe ni nani, umetoka wapi, umeumbwa na nani, kwa kusudi lipi, ili ufanye nini. Watu wengi wanakata tamaa, wengine wanajinyonga, wengine wanaamua kunywa sumu. Ni kwa sababu tu bado hawajatambua makusudio ya Mungu ambayo ameweka ndani yao yatimize hapa duniani. Jitambue, jua wewe ni nani. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 inaelezea ya kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Huo ndio utambulisho wako, wewe ndio huyo mtu. Lakini sio hivyo tu, ukienda kusoma pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4, anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo kumbe kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Je, wewe umezaliwa na nani? Haujazaliwa na Mungu? Umezaliwa na Mungu. Kwa hiyo kama umezaliwa na Mungu, maana yake ushindi wewe sio kitu cha kutafuta au cha kuhangaika nacho, upo ndani yako. Kwa sababu kama umezaliwa na Mungu, maana yake unaushinda ulimwengu. Ulimwengu maana yake unaushinda ulimwengu na mifumo iliyopo ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kukatisha tamaa, kama kuna vitu vimesha kuvunja moyo, jikumbushe tu kwamba wewe umezaliwa na Mungu, wewe ni mshindi, unaweza kushinda, unaweza kutoka hapo ulipo, unaweza kutimiza hiyo ndoto ambayo unao. Tambua utambulisho wako. Wewe sio maskini, wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kukata tamaa, wewe sio mtu wa chini. Jua utambulisho wako, jua aliyoko ndani yako. Aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko aliyopo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unao uwezo wa kushinda. Usikate tamaa, jitambue, Jua utambulisho wako, ikupe nguvu basi ya kujua kwamba ninaye Mungu ndani yangu. Kama ninaye Mungu nitashinda. Kama nimezaliwa na Mungu, ushindi ni haki yangu na lazima nitashinda. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa. Jambo la pili, kumbuka ushindi wa nyuma. Kumbuka ushindi wa nyuma. Wakati unaohisi kukata tamaa kwenye maamuzi ambayo upo unayafanya au umeshayafanya au umeshaanza kufanya au kuyatekeleza hayo maamuzi, ukahisi kukata tamaa, hebu jikumbushe kwa habari ya ushindi wa nyuma. Sijasema ukumbuke kushindwa kwako, sijasema ukumbuke kuumizwa kwako, nasema kumbuka ushindi wa nyuma. Ni kweli leo umepanga uanzishe biashara na umeanzisha, lakini unahisi kukata tamaa. Je, wewe sio yule yule ambaye ulipata changamoto ya ndoa Mungu akakusaidia? Wewe sio yule yule ambaye ulipata changamoto kwenye watoto wako na Mungu alikusaidia? Kwa hebu jikumbushe basi ushindi ambao Mungu alikushindia kwenye jambo fulani kule nyuma. Hiyo itoshe kukwambia kwamba hata leo anaweza kukusaidia ukashinda. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye hicho ambacho leo unakifanya unahisi kwamba huwezi kufika. Kumbuka Mungu alikushindia mara ya kwanza. Je, unahisi Mungu hawezi kushindia kwenye hili la pili? Anaweza bila shaka. Na hayo tunajifunza pia, na tutumie mfano mzuri wa Daudi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, ukiisoma vizuri Samueli wa kwanza sura ya 17, hasa ule mstari wa 33, wakati Sauli ameenda kumwambia Daudi, huwezi kumpiga Goliati, huwezi kushindana na Goliati kwa sababu wewe huyu kijana mdogo tu. Na akamwambia sababu, akamwambia sababu Goliati amekuwa ni kijana ambaye anafanya vita tangu ujana wake. Kwa hiyo Sauli anajaribu kumkatisha tamaa Daudi ya kwamba hawezi kupigana na Goliati eti kwa sababu Daudi bado ni kijana tu, eti kwa sababu Goliati amekuwa ni mzoefu wa vita. Ngoja nikwambie, Mungu hakushindii vita kwa sababu ya uzoefu ulionao. Mungu anachagua vilivyo vidhaifu, vitu vilivyodharauliwa, vitu vilivyotengwa na jamii. Mungu huvichukua hivyo na kuvisafisha na kuviheshimisha, vikawa vyombo vya thamani, wakawa ni watu wa thamani. Daudi ambaye alidharauliwa, alikatishwa tamaa na Sauli, ndo Mungu alimuandaa aweze kumwangusha Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watainuka wakatisha tamaa kama Sauli, watakao kuambia wewe ni kijana mdogo tu, watakao kuambia wewe ni mzee umeshazeeka, watakao kuambia wewe ni binti mdogo huwezi kufanya hicho, watakao kuambia wewe ni kijana mdogo tu huwezi, watakao kuambia kwenye huo ukoo hamna aliyewahi kufanya hicho kitu, waambie wanyamaze, kwa sababu wewe unajua Mungu alishawahi kukushindia jambo huko nyuma, na Mungu huyo huyo anahusika kukupatia ushindi kwenye hili jambo la leo. Ndio maana napenda jibu la Daudi. Ukiangalia kwenye ile Samueli wa kwanza 17:34, Daudi akamwambia Sauli ya kwamba yule Mungu aliyenipigania, mtumishi wako nilikuwa nikichunga kondoo, ijapokuwa alipokuja dubu na simba niliwalalua na kuwapiga na niliwaua. Yule Mungu aliyenipigania nikamshinda dubu na simba, ndiye Mungu atakayenipigania kwenye hili la leo. Watakapokuja wakatisha tamaa kwenye maisha yako, watakao kuambia kwamba hautaolewa kwa harusi, watakao kuambia kwamba hautajenga nyumba, watakao kuambia huwezi kusomea uchungaji, watakao kuambia hauwezi kujenga, watakao kuambia hauwezi kufungua hiyo biashara, wakumbushe tu ya kwamba Mungu alinipigania kwenye lile la nyuma, atanipigania kwenye lile la leo. Yule Mungu aliyefanya jana atafanya na leo. Yule Mungu aliyefanya juzi, ninao uhakika ya kwamba atafanya na leo. Ni kweli leo inakatisha tamaa. Ni kweli leo umevunjika moyo. Ni kweli leo huoni mwelekeo. Jikumbushe wema wa Mungu. Jikumbushe uzuri wa Mungu wa jana. Jikumbushe ushindi ambao Mungu alikushindia nyuma. Nikupe swali jepesi kabisa mpendwa wangu. Kwani kila kitu ambacho unacho ulimwomba Mungu? Pumzi unayo ni Mungu umemwomba akupe au umenunua kwake? Amani ambayo unayo kwenye familia yako ulimwambia Mungu akupe? Okay, sawa, unaweza sema vile kwa sababu nilimuomba Mungu ndio maana amenipatia. Lakini nataka nikwambie kuna vitu vingi ambavyo hujawahi kumuomba Mungu na amefanya kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vizuri umewahi kumuomba Mungu lakini hajafanya. Usipoteze uaminifu wako kwa Mungu, usipoteze imani yako kwa Mungu. Amini kwenye yale ambayo pia hukumuomba na alifanya, hata hayo pia na ambayo umeomba leo hajafanya, amini kuna wakati tu atafanya. Usikate tamaa. Jikumbushe uzuri wa Mungu, jikumbushe mambo ambayo Mungu alishawahi kukushindia nyuma. Hayo yatoshe kukupa nguvu na ujasiri na imani kwamba hata ila leo unaweza ukafanya. Kwa hiyo usikate tamaa, jikumbushe uaminifu wa Mungu kwenye yale ya nyuma ambayo amewahi kuyatenda kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu la kuzingatia au la kulifanya wakati ambao unahisi umekata tamaa na hauoni mwelekeo, kiri au tamka ushindi. Tamka ushindi kila wakati. Ni kweli umekaa wakati ambao hakuna chakula, hebu tamka chakula.
Ni kweli umekaa wakati ambao ni vita, ni hamna amani, tamka amani. Ni kweli wakati ukiangalia mbele yako unaona kufeli, tamka kushinda. Kili maneno mazuri. Usijiwazie kushindwa. Maandiko yamesema wazi kwenye Mithali sura ile ya 23 mstari wa 7 ya kwamba ajionavyo nafsini ndivyo alivyo. Unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ukijihisi kushindwa lazima utashindwa tu. Ukijihisi kutokufanikiwa hautafanikiwa. Kwa ufundishe ulimi wako, kwanza anza na ufahamu. Ufundishe ufahamu wako kuwaza mafanikio, kuwaza kushinda tu. Alafu baadaye utaanza kuwezesha na kuufanya ulimi wako uweze kutamka maneno ya kushinda, maneno ambayo ni positive, maneno ambayo yatakufanya uweze kuendelea mbele. Wengi wanashindwa, wengi wanapoteza nguvu ya kuendelea mbele kwa sababu wanajitamkia vitu vidhaifu tu. Mwingine ameumizwa na mahusiano mawili matatu, anasema mimi sitakuja kuolewa, sitakuja kuingia kwenye, sitakuja kuingia kwenye ndoa. Usijitamkie maneno mabaya, bado unayo chance. Unaongea hivyo na miaka 19, unaongea hivyo na miaka 21, bado una muda, tulia. Mambo yana wakati wake. Kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati amani yako tu itakuja. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo, jifunze tu kujitamkia maneno mazuri ya ushindi. Wakati kila mtu anaona kushindwa, wewe tamka kushinda. Wakati kila mtu anaona kufeli, wewe tamka kufaulu. Tunajifunza mfano mzuri kabisa kwa Ruben. Wakati ule wapelelezi wametumwa kwenda kupeleleza ule mji, kila mwingine akasema kule kuna majitu. Huyu anarudi anasema kule sisi kwao ni kama visisimizi. Na ninachoshangaga sio kwamba wale majitu eti alianza kuambia hawa wapelelezi kwamba sisi kwetu, nyinyi kwetu ni kama sisimizi. Ni wao wenyewe ndio walijiona hivyo mbele ya maadui zao. Kwa kuna wakati akili zetu, ufahamu wetu ndio unaofanya sisi tushindwe, kwa sababu tunaona hivyo, lakini kumbe adui yetu hata haoni hivyo. Kwa hiyo jifunze kuona positive. Napenda majibu ya Ruben, akasema na tuende mji huo kwa sababu tutashinda bila shaka. Kwa hiyo alikuwepo mtu mmoja ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kuona na kutamka vitu positive. Wakati kila mtu anaongea kushindwa, yeye peke yake aliongea habari ya kushinda. Kwa hiyo uwe ni miongoni mwa watu ambao katikati ya wengi ambao wanatamka kushindwa, wewe peke yako ukakiri kushinda, ukakiri nguvu, ukakiri kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utasoma Nehemia pia sura ya 2 mstari wa 20, wakati Nehemia amekatishwa tamaa na kina Tobia na kina Sanbalati, anadhihakiwa, anasemwa vibaya, lakini Nehemia alisema Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Na kuna wakati pia wakaanza kumtishia, basi ukimbie. Nehemia akasema mtu kama mimi nikimbie? Mtu kama mimi. Hata wewe pia atakapokuambia bwana usijenge, bwana huwezi kujenga, bwana usifanye hivi, waambie mtu kama mimi nikimbie, mtu kama mimi nisijenge, mtu kama mimi nisioe kwa heshima, mtu kama mimi nisisafiri nje. Waambie hivyo, mtu kama mimi. Sio kwa sababu unaringa, kwa sababu unajua utambulisho wako na unajua aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko aliyopo katika ulimwengu. Haleluya sana. Lakini jambo la mwisho kabisa, nimekwambia mambo manne ya kuyazingatia unapohisi kukata tamaa. Nimekwambia mambo matatu na jambo la nne, usiangalie mazingira yanayokuzunguka kwa wakati huo. Huo wakati ambao unahisi kukata tamaa, usiconcentrate akili yako, mawazo yako, fikra zako zisiwe zimetulia kwenye yale mazingira. Usiangalie yale mazingira. Nitakupa sababu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 5 mstari wa sura ya 4 mstari wa 18, Wakorinto wa pili 4:18, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana gani? Wakati ambao unahisi kukata tamaa, mara nyingi mazingira ambayo unakuwepo ni mazingira ambayo yanavunja moyo, yanakuwa ni mazingira ambayo hayakutii moyo. Kuna mwingine wewe unatamani kuwa engineer, unatamani kuwa daktari, lakini mazingira ya nyumbani hayakutii moyo. Ukiangalia mnakula mlo mmoja kwa siku, mnalala chini, ni mwendo wa tembele. Japokuwa mimi binafsi nalipenda tembele. Sijui kwa nini watu wengi wanapenda kusema tembele, sijui tembele ni tamu, tembele ni tamu. Kwa hiyo usiangalie hali ya nyumbani. Alafu wakati mwingine pia Mungu anatengeneza hayo mazingira ya ugumu ili baadaye ukija kufanikiwa, ukitoka hapo kwenye ile kukata tamaa, uje kukiri mwenyewe ya kwamba kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami, niseme sasa. Kwa hiyo wakati mwingine hayo hayo mazingira magumu, yaani kwenye hayo mazingira magumu kuna ushuhuda Mungu anautengeneza. Katika hiyo hali ya kukata tamaa kuna kitu Mungu anakitengeneza. Baadaye wasije kusema tu huyu amefanikiwa tu, huyu atakuwa alipewa msaada na huyu atakuwa jamani, ninapiganiwa na Mungu. Wote mlishuhudia wakati nalala chini, wote mlishuhudia wakati ninateseka. Ni Mungu ndo amefanya. Kwa usiangalie mazingira ambayo yapo. Una ndoto, una maono, una malengo makubwa. Endelea kuyaamini. Endelea kuyaamini na lazima yatatimia. Shida yetu tunapenda mafanikio ya chap chap. Leo umelala una 10,000, kesho uamke na milioni 20. Leo umelala na 200, kesho uamke na 600,000.
Hicho kitu hakipo. Mungu wetu ni Mungu wa mchakato. Vijana tunapenda mambo ya faster faster. Watu leo tunapenda vitu vya chap chap. Nilipenda sana, kuna siku askofu msaidizi wa Kaskazini alikuwa anafundisha somo fulani kwamba watu wa siku hizi wanapenda Mungu wa faster faster, Mungu wa chap chap, Mungu ambaye ukiingia kuomba saa hizi, saa 6 umeomba au saa 9, saa 10 ajibu. Umeomba saa 2 asubuhi, saa 4 kamili asubuhi ajibu. Tunapenda vitu vya faster faster, tunapenda Mungu wa faster faster, Mungu wa taratibu sisi hatumtaki. Mungu ambaye unaomba leo anajibu kesho hatutaki. Sasa hiyo haitakiwi. Mungu wetu ni Mungu wa mchakato. Mungu hufanya jambo kuwa zuri kwa wakati wake. Muamini Mungu, usikate tamaa. Umemwomba Mungu, subiri, atafanya. Hajasahau. Mungu hajasahau. Analifanyia mchakato na atalifanya. Usikate tamaa. Kwa hiyo mambo hayo nimezungumzia manne. Jikumbushe wewe ni nani, kumbuka ushindi wa nyuma ambao Mungu alikushindia. Tamka makili ushindi kila wakati, lakini pia usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Mambo haya manne uyakumbuke wakati ambao unahisi umekata tamaa, unahisi huwezi kabisa kuendelea tena. Jikumbushe mambo haya manne, yatakutia nguvu. Mungu akubariki sana. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza. Mimi sijui katika mambo haya manne kitu gani ambacho wewe hujawahi kukifanya, au unasema kabisa hili jambo nahisi sikuwahi kulifahamu, yamkini ndio limenifanya niwe kwenye hili giza wakati wote nikate tamaa. Mwingine ulishaanza kujenga nyumba ukaacha, mwingine ulikuwa mpanga kuoa huu mwaka umeacha, mwingine ulipanga uagize gari umeacha, kwa sababu tu kuna kitu kilikukatisha tamaa. Lakini katika haya mambo manne, kitu gani unahisi unatamani ukifanyie kazi na Mungu akusaidie ukifanya? Inawezekana. Niambie kwenye comment hapo chini, tutafurahi sana kuona comment yako. Lakini kuna mwingine ambaye yamkini ulishakata tamaa, huoni kabisa kuendelea, upo kwenye giza. Natamani kuweza kuomba pamoja na wewe ili Mungu aweze kuachilia nuru mpya kwenye maisha yako. Anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu litakutazama. Maanake Mungu yuko pamoja na wewe kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Hata kama umekata tamaa, bado Mungu yuko na wewe, atafanya njia kwa ajili yako. Mungu yupo ili akutie nguvu leo, akutie nguvu uweze kuendelea mbele. Yesu mwenyewe alitiwa nguvu wakati fulani, malaika Bwana akamtokea, akampiga ubavuni, akamtia nguvu. Wakati ambao umechoka, simama, endelea, maana kazi inakuhusu wewe, safari ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo naomba wakati huu niweze kuomba pamoja na wewe ambaye umeshakata tamaa kabisa, hausikii kuendelea. Unasema ni kweli mtumishi umefundisha, lakini kwa kweli mimi siwezi kuendelea, sioni kabisa kuendelea. Nataka nikutie moyo, inawezekana na Mungu atakutia nguvu wakati huu. Utasikia ndani mwako nguvu ya kuendelea. Utasikia ndani mwako kukumbuka ushindi ambao Mungu alikushindia nyuma, alikuepusha na ajali, aliponya ndoa yako, aliponya watoto wako. Huo ushindi ukumbushe kwamba na leo unaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo wakati huu uko uliko, naomba utaweza kuomba na mimi nitaweza kuomba kwa ajili yako. Funika macho yako niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike kwa wa kiume, asante kwa ajili ya mtoto huyu, asante kwa ajili ya mzee huyu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo umempa kujifunza haya ambayo amejifunza. Binafsi Mungu, siwezi kujua amepita katika wakati gani mgumu, amekatishwa tamaa na watu wangapi, yamkini akafika hatua ya kusema kwamba hawezi kufanya chochote, na kuna wakati yamkini alikiri kabisa kwa kinywa chake kwamba hataweza kufanya na ameamua kuacha kufanya hicho ambacho alikuwa ameanza kukifanya. Mungu, ninakuomba ukamtie nguvu tena. Ninaomba Bwana malaika zako waliokutia nguvu wewe wakamtie nguvu na huyu kijana, wakamtie nguvu na huyu baba. Mipango aliyoianzisha akaitimilize, mipango aliyoanza kufanya akaimalize, maamuzi aliyoyafanya akayakamilishe, ratiba alizoziweka zikafanikiwe. E Bwana, kama alihitaji fedha ukafungue milango kwa ajili yake. Kama maamuzi haya yanahitaji watu sahihi, Mungu kamkutanishe na watu sahihi. Cha msingi Mungu asikate tamaa wala kukaa chini, kwa sababu najua ndani yake Mungu umeweka hazina nyingi. Kupitia hayo ambayo anatamani kuyafanya, wengi watafaidika, kanisa lako litakuwa, familia yako Bwana itaongezeka, ufalme wako Mungu utazidi kutukuzwa na kuinuliwa. Bwana umtie nguvu, umsaidie aweze kufanikiwa, asikate tamaa tena katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukata tamaa ikuachie sasa katika jina la Yesu. Ukawe hodari, simama, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na Mungu akutie nguvu ukaweze kutimiza malengo yako na kutimiza kila kitu ambacho umepanga kukifanya na ukafanikiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Napomaliza nikukumbushe tu ya kwamba kama umebarikiwa na somo hili na unatamani pia rafiki yako na ndugu yako abarikiwe kama ulivyobarikiwa wewe, basi usisahau kushare somo hili, kusubscribe account hii, kwa sababu masomo mengine yataendelea kuja kila wakati. Uwe mmoja wa miongoni wa watu ambao wanafaidika na channel hii ya Petro Lembalai TV. Mungu akubariki sana na ubarikiwe sana. Amen.